Wamezoea kukuona kwenye baadhi ya ngoma, lakini ngoma ya kwanza ambayo mimi niliwahi kukuona ni ya Papa Masai. Ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye hiyo ngoma?
Kutokana tu na mazingira ya fedha ndio maana niliingia.
Ya Kioo, au sio eh? Kioo ya mwanadada Angela akiwa amemshirikisha Harmonize, ulikuwepo mule. Ilikuwaje mpaka kwa kufikia?
Kwa sababu kazi zangu mimi ni video vixen.
Kila mmoja yupo mtu anamkimbiza mwenzake. Wewe kwenye masuala mazima ya video queen, ni nani ambao unamwangalia sana kama kioo chako?
Mimi namwangalia sana ni Wema.
Mwanamke wa gharama au mwanamke wa bei rahisi?
Akija kirahisi rahisi mtu nitamwendea kirahisi.
Bana, kama kawa kama dawa au sema kwenye December to Remember, leo usiku wa kumpongeza Said Fella ambaye amefanya kazi nzuri sana tangia mwaka 1999 na baada ya kuchukua tunzo ya meneja bora au sema bana, Amba kama Amba huyo hapa. Mambo vipi?
Poa sana.
Mzuka ni mwingi. Watu wamezoea kukuona kwenye baadhi ya ngoma, lakini ngoma ya kwanza ambayo mimi niliwahi kukuona ni ya Papa Masai. Ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye hiyo ngoma?
Kutokana tu na mazingira ya fedha ndio maana niliingia.
Kukutana naye ilikuwaje?
Tuliongea kuhusu kazi na nikafanya kazi.
Hakuwa na mahusiano wala nini?
Hapana, sijawa na mahusiano naye.
Kuna tetesi nasema kwamba wewe na Papa mlikuwa wapenzi kabisa yani.
Hamna, sio kweli, ni bro wangu.
Okay? Lakini ukiachana na hapo kwenye ngoma ya Kioo, au sio eh? Kioo ya mwanadada Angela akiwa amemshirikisha Harmonize, ulikuwepo mule. Ilikuwaje mpaka kwa kufikia?
Kwa sababu kazi zangu mimi ni video vixen, so kama video vixen ni kama connection, nipa connection za watu, ndio maana nikafanya nikutane na Harmonize na Angela.
Na ilikuwaje kwenye hiyo ngoma wakati tunafanya ile experience ambayo ulionyesha pale?
Nijisikia furaha kwa sababu ndo kazi yangu ya kwanza kufanya na msanii mkubwa.
Na utofauti wake na ngoma nyingine ambazo ushawahi kuzifanya before?
Tofauti upo, yani mkubwa ni mkubwa tu.
Unajua kwenye mbio kila mmoja yupo mtu anamkimbiza mwenzake. Wewe kwenye masuala mazima ya video queen, ni nani ambao unamwangalia sana kama kioo chako?
Mimi namwangalia sana ni Wema. Nampenda sana Wema.
Wema Sepetu.
Yeah.
Ana kitu gani ambacho unakifuatilia zaidi unahisi kwamba da noma huyu?
Ni mpambanaji
Na wewe unapambana?
sana, yani napambana sana.
Wewe unapambanaje?
Napambana kama unavyoniona, nafanya kazi nyingi, napambana kujishughulisha kama hivyo kazi zangu za video.
Kasikia yule Amba kwa kudanga yule.
Kawaida, binadamu tu alivyo.
Unadanga?
Nisha kudanga muda.
Ilikuwaje hiyo? Na ulimdangia nani?
Watu wengi nishadangia. Wewe kudanga?
Ah, mimi siwezi kudanga.
Ah, sio kweli, wewe kudanga.
Kudanga ni nini?
Kudanga ni kutafuta hela kama kazi zingine ambazo binadamu anafanya.
Wewe ulikuwa unatafuta kwenye njia, kwa njia gani?
Kujamiana.
Kabisa. Wewe unatafuta hela kwa mitindo hiyo.
Yeah, zamani, ila sasa hivi sijishughulishi na kazi hizo kwa sababu sasa hivi mwenyewe na kazi zangu.
Umejitafuta, umejipata, umejitafuta bado hujajipata.
Nimejitafuta sijajipata, ila nipo katikati kwa kujipata.
Nilikuwa nauliza, nataka nijue. Unajua kila mtu akichora tattoo inakuwa ina maana. Tattoo yako imeandikwaje na ina maana gani?
Imeandikwa Kiingereza ila nafanya hivyo kwa sababu ya mama. Soma Kiswahili.
Imeandikwaje kwa Kiingereza?
Soma.
Mimi sijui kusoma.
Mimi naweza nikaandika Kiingereza ila sijui Kiingereza.
Yaani imeandikwaje kwa Kiingereza?
Ndio usome.
Mimi sijui kusoma. Wewe si ndio umeiandika kwa Kiswahili?
My mind, my mom. Nafanya hivyo kwa ajili yako mama.
Wewe umefanya kwa ajili yake mama.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho unakikumbuka kwa mama yako?
Alikuwa ananipenda japokuwa amefariki, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Pole sana.
Asante.
Hivi kwenye mkoba huo unaweka nini?
Naweka vitu vingi.
Kama nini?
Emergency, yani naweza nikaweka nguo ya emergency kwamba naweza nikadondoka muda wote mtu akanifunika. Naweza nikaweka lipstick, hela na kadhalika.
Na nguo zako ulizovaa leo zimegharimu kama shilingi ngapi?
So bei.
Shilingi ngapi?
25,000. Mimi sitaki kuongea uongo.
20,000?
Na 5.
Okay. Na msuko wako?
5,000.
Kwa hiyo ni mwanamke wa gharama au mwanamke wa bei rahisi?
Akija kirahisi rahisi mtu nitamwendea kirahisi, akija kwa bei nitamwendea kwa bei, kwa sababu hamna mtu anayependa maisha ya urahisi.
Wewe na Sophie Ameroa nani mzuri?
Ah, wewe unanionaje? Mimi mzuri wewe.
Wewe na Sophie Ameroa?
Ah, mimi mzuri. Mimi namba 8, Sophie namba 9.
Au unioni?
Ukisema Sophie namba 9 una maana gani?
Alivyokaa mimi nimenyooka, au ni kazi? Au mimi sio kazi unavyoniona?
Yaani ukisema kazi una maana gani?
Mzuri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.